Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wakala wa huduma za ajira Tanzania TAESA umewataka Watanzania wanaoenda kufanya kazi nje ya nchi zikiwemo nchi za Uarabuni kufuata taratibu za kwenda kufanya kazi katika nchi hizo ili kuepukana na ukiukwaji wa taratibu za kazi unaofanywa na waajiri wao wawapo katika nchi hizo. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, msemaji wa TAESA Bwana Peter Ugata amesema wafanyakazi wanaoenda kufanya kazi nje ya nchi pasipo kuwashirikisha wamekuwa wakipata usumbufu, ikiwa ni pamoja na manyanyaso mengi kutokana na kutotambulika na serikali na hivyo kukosa haki zao za msingi.
Ni vema kwanza wakawasiliana na Wakala wa Huduma za Ajira Tanzania TAESA ili wajulishwe taratibu za kuzingatiwa kabla ya kuunganishwa na fursa za ajira nje ya nchi. Kwa maana kwamba kulinda maslahi yao na ajira yao huko nje ya nchi, lakini kuweka taarifa na kumbukumbu zao sahihi ili wasiweze kupata matatizo ambayo wengine wanayapata wakiwa nje ya nchi. Kuna baadhi ya wenzetu wanatumia fursa hiyo hiyo kuchakachua hiyo mikataba ambayo iliandaliwa na vikao vizito tu vya serikali, lakini kuna wajanja wajanja wapo tu wanatumia hiyo fursa sasa, bwana, mkataba huu hapa kwenda nje ya nchi. TAESA haina habari katika hiyo. Pia ni changamoto ambayo ipo, lazima tuiweke wazi ili wengine hawa waisikie kwamba si nzuri. Lengo watu wetu waende kufanya kazi and then waisaidie jamii ya Tanzania ambayo inawasubiri hapa nyumbani.
Tuendelee na Kurasa. Madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameitaka serikali kuchukua hatua za haraka za kusaidia kupunguza maafa yanayotokana na mvua zinazoendelea kunyesha kwa sasa kutokana na idadi kubwa ya wananchi kukosa makazi kutokana na nyumba zao kuingiliwa na maji. Madiwani hao wametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kikao cha pamoja kati yao na meya wa manispaa ya Kinondoni Mheshimiwa Yusuf Mwenda pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Mhandisi Musa Nati katika kikao ambacho kilikuwa na lengo la kujadili athari za mafuriko zinazojitokeza kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam.
Wananchi wajue kwamba sisi kama viongozi tuko kwa ajili yao na nyie ndio mnaotuwakilisha. Maana wengine wanaweza kusema mwenyekiti wa mtaa hafanyi lolote, diwani hafanyi lolote. Sio kweli, mnafanya kazi kubwa. Mimi niwaambie kuna wenye viti wengine wa mitaa na wenyewe wameingiliwa na mafuriko.
Japo kwa kweli athari zimepungua. Watu wa Kigogo ni mashahidi kwamba madhara ya 2011 sio sawa na madhara ya mwaka huu, lakini kikubwa ni kusafisha mifereji na kuwaomba wananchi basi katika mifereji wasitupe takataka. Takataka wanazotupa ndizo zinasababisha mifereji kuziba na maji haya yakarudi katika nyumba za wananchi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Uongozi wa soko la mazao ya chakula ya Tandale jijini Dar es Salaam imeeleza kuwepo kwa changamoto kubwa ya miundombinu ya soko hilo, haswa pale linalovuja na kusababisha mazao kuharibika sokoni hapo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na katibu wa soko la Tandale Bwana Mwindadi Mdukuzi wakati wa mahojiano na Kurasa kuhusu hali ya biashara sokoni hapo katika kipindi hiki cha mvua nyingi zinazonyesha jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, Bwana Mwindadi amesema kuwa hakuna uhaba wowote wa kuingia kwa mazao ya chakula katika kipindi hiki cha mvua sokoni hapo.
Hali ni nzuri kwa sababu kwanza bidhaa zipo na mavuno yanapatikana na bei ya mchele imeteremka na maharage yameteremka. Kwa hiyo tunashukuru kwa hali ilivyo. Hapa sokoni kwa kweli hatujapata uharibifu wa mazao, isipokuwa baadhi ya mabanda yetu tu yamebomoka bomoka, ndio hayo unaona kuna baadhi ya mabanda yanafanyiwa ukarabati.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.